Furaha. Kama mmeangalia hivi karibuni, takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania inazidi kushuka, hata Kongo yenye DRC Kongo yenye vita inatuzidi. Ni kwa nini? Ukiangalia nchi haiwezi kuwa na furaha kama watumishi ambao wanalipa kodi ya moja kwa moja, serikali haitaki kuwaongezea mishahara, kwa hiyo watu hawana motisha wa kuwawezesha kufanya kazi. Kisingizio cha kusema kwamba serikali sasa hivi inaendesha miradi mikubwa, sidhani kama ni suluhisho kwa watumishi ambao wanafanya kazi za kizalendo kwa taifa hili. Yapo mengi ya kujiuliza. Ni kipi cha msingi? Serikali kuingia kwenye mamiradi makubwa ambayo miradi hiyo hiyo inatekelezwa na watumishi hao hao ambao hawana namna yoyote nyingine ambayo serikali inaweza kuwasaidia waweze kufanya kazi zao vizuri, waweze kumudu familia zao. Kwa hiyo utaona kwamba hata hiyo miradi ufanisi wake hautaweza kukamilika kama watumishi watakwenda wakifanya kazi huku wakiwa na manunguniko na akiwa na hali ngumu ya kimaisha. Katika hali ya kawaida tu kama serikali alivyosema inakusanya trilioni 1.3 kwa mwezi, alafu unasema kwamba huongezi chochote, ni kuendelea kuwakandamiza watumishi, ni kuendelea kuwakandamiza watumishi ambao kodi zao zinakatwa moja kwa moja. Katika area ambayo serikali inakusanya kodi moja kwa moja kwa asilimia ni kwa watumishi. Kodi zingine hizo za wafanyabiashara zinaweza zikawa haziendi kwa asilimia 100, lakini kwa watumishi ni moja kwa moja. Kwa hivyo kuendelea kuwaacha pasipo serikali kufikiria kuwaongeza mishahara ni kuendelea kuwaumiza watumishi na kuwanyima haki zao kwa mujibu wa sheria. Lakini awamu zingine zilizopita tangu uhuru, kwa nini zilikuwa zinaweza kuongeza mishahara na kulipa stahiki za watumishi? Why this now? Kwa nini? Lazima tuseme kuna shida mahala fulani. Lazima tuseme kuna shida mahala fulani. Ukimuuliza mtumishi ujenzi wa SGR ambao hatujui hata ni lini utamalizika. Ukimuuliza mtumishi maandalizi ya kujenga Stiegler's Gorge ambao hatujui ni lini utakamilika. Ukiwauliza watumishi bombardier zinazonunuliwa ambazo hawajui ni lini watazipanda, na ukilinganisha na basic needs zao, utaona kwa kweli serikali haiwatendei haki watumishi. Na watumishi ni almost 500,000 nafikiri. Ni wachache sana. Serikali kwa nini inashindwa kuwalipa? Kwa hiyo ni maswali ambayo tunajiuliza na tunaona kwamba kuna shida mahala fulani, hasa katika awamu hii ya serikali ya tano. Kuendelea kuwaaminya watumishi, kuendelea kuwatumia watumishi huku ikiendelea kuwaminya. Mfano mzuri kabisa ni walimu. Walimu ambao wanadai bilioni, malimbikizo bilioni 61 tu, miaka nenda rudi, bilioni 61 tu. Mpaka sasa serikali haina mpango kabisa wa kulipa. Lakini walimu hao hao watatumika kusimamia zoezi la kupiga kura. Walimu hao hao watatumika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa nguvu zote na kulazimishwa, na wengine watatolewa sekondari kupelekwa primary. Walimu wamekaa kimya. Ifike mahali sasa watumishi waseme basi. Ifike mahali watumishi waone umuhimu wa kudai haki na maslahi yao kwa taifa hili, kwa sababu ni mujibu wa sheria kabisa kupata stahiki zao kama watumishi wa umma ambao wanachangia mchango katika pato hili la taifa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.